Kesho tunaendelea na utaratibu wa maombolezo na itakuwa ni siku ya pili kama ambavyo tulitangaza. Tutakuwa na siku tatu za Watanzania wa makundi mbalimbali kupata fursa ya kutoa au kuaga mwili wa mzee wetu. Sasa kesho kuna utaratibu ambao umepangwa na nitaomba niutangaze na wanaohusika wauzingatie. Kesho wananchi wataendelea kuja kuaga mwili kama ambavyo kwa sasa pia wanaendelea, lakini kuna makundi maalum ya viongozi wa sekta za umma, binafsi na taasisi mbalimbali. Tunawaomba sana, kutokana na ufinyu wa ratiba na ufinyu wa muda ile siku ya kesho kutwa, si kila mtu ile siku ya kesho kutwa tunachelea, uwezekano ukawa mdogo wa kila kiongozi siku ile ya Jumanne kuaga mwili wa mpendwa wetu. Kwa tumejaribu kupunguza baadhi ya makundi. Tutayaomba makundi yafuatayo waje kutoa salamu zao kuanzia kesho saa 2, kwa maana ya salamu au kuaga mwili kuanzia kesho saa 2 asubuhi, ili Jumanne mwili uweze pia kusafirishwa baadaye kwenda Lupaso huko Masasi Mtwara. Kwa hiyo waheshimiwa mawaziri wote kesho wataaga mwili. Waheshimiwa manaibu mawaziri, wakuu wa mikoa, makatibu wakuu, makatibu tawala wote, wakurugenzi, watendaji wakuu na kwa ujumla viongozi wa taasisi zote za umma, tutawaomba kesho kuanzia saa 2 asubuhi wafike kwa nyakati tofauti waweze kupata fursa ya kuaga. Lakini kesho pia taasisi za dini, viongozi wa dini, ukiacha wale ambao watakuwa na shughuli maalum siku ya Jumanne, tunawaomba kesho pia kwa makundi yao mbalimbali tuwakaribishe waweze kuja kuaga. Lakini kuna vyama vya siasa, ukiacha wale wawakilishi wachache watakaotoa salamu siku ya kesho kutwa, lakini tunaomba wanachama, tunaomba viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa nchini, kesho ni siku yao ya kuaga mwili wa mzee wetu. Lakini kuna asasi za kijamii, wasomi mbalimbali ikiwepo wanafunzi ambao watapenda kuja kama makundi maalum wanakaribishwa. Lakini vile vile tuna makundi ambayo Mheshimiwa Mkapa kwa taaluma mbalimbali na uzoefu wake na maeneo mbalimbali aliyofanya kazi aliwagusa. Kwa hiyo haya makundi yote tunaomba kesho watumie fursa. Wanahabari wenyewe tunafahamu alikuwa kiongozi wetu kwenye tasnia ya habari, amekuwa mhariri, kwa ujumla amekuwa mwandishi wa habari. Maana nimeona pia wengine wanahoji Mzee Mkapa alisomea uandishi au alikuwa mwandishi. Mzee Mkapa alisomea uandishi wa habari nchini Uingereza, lakini vile vile pamoja na kuwa mhariri aliandika habari, aliandika makala, aliandika uchambuzi. Kwa hiyo ni mwanahabari mwenzetu kitaaluma na ni mwanahabari mwenzetu kwa kufanya kazi. Kwa hiyo kesho pia makundi yote ya wanahabari tutapata hiyo fursa. Lakini pia Mheshimiwa Mzee Mkapa alikuwa mwandishi wa habari wa rais. Kwenye kada ya habari, maana yake ni kwamba Mheshimiwa Mkapa pia alikuwa ni afisa habari. Kwa maana hiyo kesho, na kuna jingine niongeze kabisa, mwaka 2003 ndipo ambapo vitengo vya habari na mawasiliano alivianzisha serikalini. Unapoona leo kuna maafisa habari mbalimbali wa serikali, hiyo ni moja ya ubunifu wake na maono yake kwamba katika ile zama ya serikali ya uwazi alihakikisha serikali sasa inakuwa na wasemaji, inakuwa na maafisa habari wa serikalini. Kwa hiyo kwa sababu naye sasa anaweza kusema alikuwa ni afisa habari, kesho pia kutakuwa na kundi la maafisa habari wa serikali ambao watapewa fursa ya kumwaga kiongozi wao, lakini kwa namna moja au nyingine huko nyuma naye alishakuwa afisa habari kwa maana ya msemaji au afisa habari wa rais. Kwa watakuja pia kumwaga afisa habari mwenzao. Lakini pamoja na makundi hayo na mengine mengi, viongozi wa dini, wa siasa na ambao sijawataja kundi lolote, naomba kesho watumie fursa hiyo. Lakini la ujumla ni kwamba wananchi wote kesho wataendelea kupewa nafasi ya kumwaga mpendwa wao.